Baba Mwenyezi Mungu amemjalia mali au sehemu ya mali, akaamua kiasi cha mali fulani kabla ya kufa yule mzee kumpa mtoto wake mmoja, hali ya kuwa watoto wake wengine hakufanya kama alivyofanya kwa yule mtoto. Haya ni makosa, kwa sababu huu sio urathi, kwa sababu urithi, mtoto hafai kurithi baba yake akiwa bado yuko hai. Hata baba kwa mfano akasema, alhamdulillah, Mwenyezi Mungu amenijalia watoto 10. Sasa katika hao watoto 10, wacha niwagaie urathi wao kabla mimi sijaondoka duniani. Baba akaanza kugawa mirathi ile hali ya kuwa mazala hayyan, fahadha la yajuz, hii haifai kabisa. Lakini lao kama mzazi ameamua kutoa kama sadaka kwa watoto wake sehemu ya mali yake, yule akampa nyumba, basi yule ukimpa nyumba na huyu pia mpe nyumba ambayo yafanana na kama uliyompa yule wa awali. Sio huyu umempa nyumba ya rumu 10, huyu enda kumpa nyumba ya rumu 5. Kama umeamua kutoa sadaka kwa watoto wako, toa sadaka ambayo iko sawa sawa baina ya watoto.